Alright, kwenye one on one interview leo kwenye CLOUDS with your girl Shadia aka Miss Roxy. Bwana, niko na Mocco Genius producer ambaye juzi kati tu amechukua tuzo ya kuwa producer bora wa mwaka. Umesha kufuatilia kujua bwana, maproducer wenzangu mliahidi kwamba tutafanya kazi kwa pamoja. Si unajua kama mbele wanakuaga various artists na huku labda mngekuwa various producers ambao wametengeneza beat fulani kwa ajili ya kazi. But then again hiyo kazi haijatokelezea na hiyo beat haijasikika tena. What's up?
Maproducer bwana, tunakuwaga busy sana. Sure. Maproducer wanakuwa busy sana, kwa hiyo kukutana unajua ni mara chache sana. Kwanza watu wengi wanashangaa hivi unawezaje kukaa na maproducer wengi kama hivyo wanaotenga muda wao na vitu kama hizo, unajua hivyo. Kwa hiyo kidogo inakuwa changamoto kukaa tena mnakaa. Kwa hiyo mnaweza labda mkapanga, labda nimekutana labda na wengine wawili tukaongea wawili peke yetu na wengine, kwa hiyo inakuwa vigumu kukutana wote kwa pamoja kama tulivyokutana mwanzo. Alafu kwa sababu ile project ni ya wote, tulifanya wote kwa pamoja, hatuwezi kuchukua maamuzi ya mwisho tukiwa wawili au watatu. Lazima wote tukutane alafu tukubaliane tunaifanyaje, tunaitendaje na matunda yake yatakuwaje. Kwa hiyo sikutaka niifanye peke yangu. Kuna kipindi pia mimi huwaga nafanya biti zangu. Ile biti kwa sababu ni ya wote ni vizuri kwa tukiwa tumekaa wote tukasema sasa sikilizeni, tufanye hivi na hivi, tuongeze kitu hiki tuitumie kwenye matumizi haya. Kwa hiyo sikuwa tayari kuitumia peke yangu kwa sababu tulianza tukiwa wengi. That's why mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote kimehappen kwenye hiyo beat, lakini naiwaza naifikiria, lakini pia nafikiria tena tukutane pamoja. Sasa sijui mpaka mwakani kwenye birthday tena itakuwaje.
Ninakumbuka niliongea na Aba akasema tunajisikia sana ego, yani ndio maana tuwezi kurudi. Is it?
Kwenye ego I'm not sure kwa sababu mimi naona niko sawa na nikitaka kukutana na yoyote anakuwa yuko sawa na mimi. Egos nadhani sidhani kama producer wana ego kiasi hiko.
Okay, ukiangalia mwaka jana wamefanya hits nyingi sana, ngoma nyingi sana na zikakuweka katika kiwango fulani. Do you think zile ngoma ambazo umezipiga na mahits ambayo umeyatoa yamekuingizia mkwanja kwa jinsi ambavyo ulivyotegemea, au ni hiyo bora liende, nimefanya, nishajulikana, acha ikae, mkwanja changamoto?
Namshukuru Mungu kwa sababu sina haja ya kuogopa.
Usiniongopee, ehe.
Kwa sababu unajua kwenye riziki kuna kipato ambacho before haukuwa unakipata, umekuja umekipata. Usipomshukuru Mungu kwa kidogo ambacho unakipata, ina maana hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru. Mimi mwaka jana naweza nikasema sijatengeneza pesa nyingi sana, lakini pesa ambayo nimeipata imenibadilishia vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa mwaka mzuri, japokuwa mwaka ulikuwa mgumu kwa sababu matatizo, sijui ma corona, manini, lakini kwangu mimi naweza nikasema ulikuwa mwaka mzuri tu kwenye upande wa riski na nini, kwa sababu vitu vingi ambavyo nilivipanga vilienda, havikuwa 100%, lakini kama umefanikiwa kwa 80%, ina maana vitu vyote ulivyovipanga vimeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi vyote nilivyovipanga vilienda sawa. Niliwaza kubadilisha studio, nilifanikiwa, namshukuru Mungu.
Amen.
Na niliwaza kufanya vitu vingine vidogo vidogo pia vilifanikiwa, viliwezekana. Kwa hiyo ilikuwa kitu kizuri na ilikuwa sawa. Kwa hiyo ngoma nilizozifanya nadhani kwenye pesa niliyoipata haiwezi kuwa ni thamani sawa, lakini imenikidhi haja zangu. Yeah, sure.
Alright. Tunafahamu kwamba mbele ma producers ni wanakuwa ni wakubwa vizuri, yani wanakula sahani sawa na wasanii. Sijui unanielewa? Yes. Lakini unakuja Bongo unakuta msanii mkubwa kushinda producer. Umeona bwana? Ni mikakati gani ambayo ikifanyika unaona kwamba mtakula sahani sawa na wasanii, yani mkwanja mtenda kisawa, yani hakuna kuvimbiana. Producer yani wewe poa poa, msanii poa poa, unanielewa? Lakini sasa hii unakuta kwamba producer sometimes anakuwa mdogo, msanii anakuwa mkubwa, wakati kwamba producer ndo anatakiwa awe mkubwa kwa sababu yeye ndo katengeneza ngoma, hata kama imeandikwa na nini nini, lakini bila producer basi msanii asingeweza kutoka fresh, sio? Lakini unaona kwamba kuna mikakati gani ambayo ikitengenezwa hapa bwana, huyu ikiwekwa hivi, sisi tunakula sahani moja na msanii, yani tunakufa au tunapona?
Unajua hii inawezekana ikawa toka mwanzo system haikuwa imekaa sawa. Sio mtaalamu sana, lakini nataka nizungumze kadri ya ufahamu wangu. Cha kwanza ambacho kingetakiwa kikae sawa, unajua cha kwanza ni royalties, ni zile tunaita mirabaha. Mirabaha ndo kitu cha kwanza ambacho maproducer wote wake kinawaingizia pesa. Ina maana kwenye kila wimbo unakuwa na percent ya msanii.
Unakuwa na percent kwa sababu nchi za zetu zilizoendelea, muziki popote utakapolia muziki wako ina maana kuingizia pesa, ikiwa club, si kwenye jukebox, yani sehemu yoyote ile ambapo muziki utalia, kwenye gari, ina maana ule muziki ukilia kunakuwa kuna percent labda 10% au 5% ya kila sehemu pesa inakuja.
Producer anapata hela.
Unakuta producer amefanya kazi nyingi kwa mwaka kuliko msanii. Kwa hiyo lazima producer upate pesa nyingi kwa mwaka kuliko msanii, kwa sababu zile tano tano zinakuwa kwa watu wengi. Msanii labda kwa mwaka anaweza akachia nyimbo 4 mwaka umeisha. Lakini producer kwa mwaka anaweza kuproduce labda nyimbo 20, nyimbo 30. Ina maana inakutengenezea pesa nyingi sana. Kwa hiyo system ya mirabaha ikikaa sawa, vitu vitaanza kukaa sawa. Lakini pia kitu kingine ambacho kwangu mimi naona ni opportunity kwa sasa hivi kama producer wote sasa hivi. Sasa hivi muziki umetoka kwenye mfumo wa kuuza kwenye ma CD na nini na nini, umehamia sana kwenye digital, na maana muziki unaweza kuuza sana kwenye ma social kama vitu vya design hiyo. Kwa hiyo kama no, producer wengi wameanza ku create albums na nini, wana own wasanii wao na vitu kama hizo, ni kitu kizuri kwa sababu tayari zile pesa ambazo unaweza kuzipata kwenye digital, kila producer anaweza akatengeneza muziki wake na anaweza akazipata. Kipindi ambacho unafanya kazi za wasanii wengine, kipindi tunasubiria hizo platform zingine zikae vizuri, kwa sasa hivi una uwezo wa kufanya muziki kwenye njia zingine kuingizia pesa. Unaweza kutengeneza album yako labda au EP au kufanya project zako tu za kawaida, zinakaa nyingi. Inawezekana leo usipate pesa, kesho usipate pesa, lakini kwa sababu muziki huwaga unaishi always, mtandao unahifadhi vitu. Ina maana pesa kama upate leo utapata ndogo, kadri watu na view wanafanyaje, pesa zitakuja kuwa nyingi baadaye.